Uwe Kivumbi Tifu.
Sasa dada yangu, tumefukuzwa nyumbani na nilikwambia hili jambo sio zuri. Wewe ukasema oh, itakuwa siri. Angalia sasa mpaka baba kashafahamu. Tunafanyaje sasa?
Tena nikwambie kitu kaka. Yaani kwa sasa hivi naomba tusilaumiane. Tuchukue uamuzi tu. Kwa sababu gani? Mimi vitu vingine nimefanya kwa sababu ya kusaidia wewe ndugu yangu. Eh? Ama nimekosea mimi?
Okay, sawa. Tunafanyaje sasa?
Sasa nikwambie kitu, tutafute chumba sasa.
Tafute chumba.
Eh.
Sasa hivyo vyumba tutafute viwili au kimoja?
Vile vya nini sasa? Chumba kimoja tu kinatosha.
Basi ngoja hapa mimi nifanye mpango wa kutafuta dalali.
Eh, kamtafuta dalali.
Sasa wewe sikiliza. Wewe nisubiri hapa. Mimi natoka nenda kumtafuta dalali.
Sawa, nakusubiri lakini usije kuondoka na ile begi. Naomba uliache hapa hapa.
Sasa begi la nini? Nimeshakwambia wewe nisubiri hapa, mimi natoka na kwenda kumtafuta dalali. Mbona unakuwa mbishi?
Sawa, nimekuelewa, nenda.
Okay. Nipe nusu saa.
Ah, sawa, nakusubiri.
Huku dada kapenda kaka yake, mbasi wivu kugombana na ifi zake mama.
Vipi kwanza nasikia huyu bwana kaondoka, ni kweli?
Eh, ameondoka.
Basi mimi sio mkali sana hapa. Kilicholeta baada ya kusikia umerudi, nimekuja nikuulizie kuhusu Sabina. Anaendeleaje? Na mipango hiyo ulikwenda kufanya hizo dawa huko. Haya vipi kurudi huko ilikuwaje?
Sabina bwana nilivyomwacha jambo. Na niliporudi hapa bwana yule amepoa. Yaani kelele zote alizokuwa anaongea zile hakuna. Hakuna cha kusema Sabina sio mtoto wake, hakuna cha kuhemwa. Anataka Sabina.
Dawa inafanya kazi.
Nikasema hapa dawa imekolea. Mimi nataka Sabina. Nani amekwambia umwache huko? Au ndio umempeleka kwa Toboa? Mimi mtoto nimelea kutoka mdogo mpaka Nkulumele, sasa hivi amekuwa. Unampeleka huko. Sitaki, nakwambia nitakupiga, nitakukafua. Nakwambia zogo hatari. Nikasema hapa nimewini, lakini sasa dawa ile inafanya kama inaingia, inanitoka, inamwingia, inanitoka. Sasa hivi amebadilika bwana yule. Hataki Sabina aje hapa, akae huko huko, na kama kwa Toboa nimpeleke.
Yaani pengine dawa zinavutana au alivyomtaka mtoto wake anaona mtoto aletwe. Kwa hiyo hasira pengine zimemjia tena. Lakini ndio vizuri kama asema hamtaki tena ndio vizuri.
Sawa basi, siku hiyo mimi nimekaa hapa ndani nasikia hodi, mimi kutoka namkuta Mogela. Mimi tumesalimiana, Mogela anasema mama, mimi nimekuja na nitaka Sabina.
Hey, bwana. Kama sikosei wewe ndo dalali Minyugu.
Ndio mwenyewe, wala hujakosea.
Sasa bwana Mr. Minyugu, mimi nilikuwa na shida na chumba.
Kuhusu chumba umepata, pigia mstari.
Nafurahi sana. Sasa mimi na shida iko chumba nipate hata leo hii.
Leo hii?
Eh.
Kwa leo hii ndugu yangu nisikufiche, itakuwa ngumu. Labda wanasema mvumilivu hula mbivu. Kama utavumilia, kuna chumba kipo hapo mtaa wa pili tu, kuna hicho chumba bei yake ni nafuu, alafu kinakufaa kabisa mtu kwa, yani kwa jinsi nilivyoangalia muonekano wako, yani wewe kilikuwa kinakufaa kabisa, lakini chumba hiki usubiri ndani ya mwezi huu
Mwezi mmoja. Ndugu yangu, kwa mwezi mmoja ni mbali. Mimi na shida iko chumba leo hii hii kwa haraka. Fanya unavyojua dalali.
Aha. Ndugu yangu, kwa haraka haraka uliokuwa nayo inakuwa sio rahisi kukipata kwa leo.
No.
Mimi ninachokushauri uwe mvumilivu.
Ndugu yangu, siwezi kuvumilia, nina matatizo makubwa sana.
Sasa nikuulize kitu. Wewe tatizo gani ambalo lililokusibu wewe ndugu yangu mpaka la kutaka chumba haraka haraka? Eh?
Ndugu yangu, na matatizo ya kifamilia. Ndugu yangu, sio nakwambia afu baadaye maneno kaanza kuzagaa zagaa huko.
Hamna.
Mimi ndugu yangu nimetembea na dada yangu.
Na dada yako si cha kufanya ni kushauri kitu ndugu yangu. Wewe hapa uame kabisa mji huu. Kuna rafiki yangu mmoja nitaongea naye, atakupokea pale mjini. Atakuelekeza uende sehemu moja inaitwa Mbagala Kizuiani.
Ah.
Hapo Mbagala Kizuiani utakapofika hapo utaulizia sehemu moja inaitwa Fimbo House. Hiyo ni lodge and bar.
Okay.
Sehemu hiyo ni expensive, ni sehemu ambayo imetulia, ambayo wewe utaweza kukaa kwa muda wowote kipindi ambacho unasubiria chumba chako kupata.
Wahudumu wazuri, kuna chakula kizuri, kuna ukumbi wa sherehe kwa bei nafuu kabisa. Ni kama siku ambayo wewe utakuwa shida zako umemaliza kusema leo sasa nikafanya sherehe, basi hapo utakuwa sherehe zako zote zimalizia hapo, na pia utapata chumba kizuri cha kulala, sikene mandhari mazuri na wahudumu wake hawana hata shida.
Basi sawa. Yaani wewe una sifa za kuita dalali. Maana kote kumezunguka.
Kote.
Uwe noma.
Sio hapa tu, hadi Marekani.
Acha basi. Sasa uko sipo vizuri kila kitu?
Yaani ni nzuri na ni ipo vizuri na ina muonekano mzuri na sipo kupotea.
Basi haina shida ndugu yangu.
Wewe namba yangu unajua unayo?
Ya.
Basi kinachoendelea chochote tuwasiliane kila dakika, kila sekunde, ili mradi mambo yote yasiharibike ndugu yangu.
Basi haina shida bwana.
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama. Na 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 na. Ah.
Nikamwambia Sabina wa nini? Oh mama, mimi kila nikikaa moyo haunipi haukai kwenye damu, na nitaka Sabina mchumba wangu. Nikamwambia wewe, watu mtaani hapa kila mtu anasema Sabina mtoto atoboa. Na wewe mtoto atoboa. Eh? Sasa kwa nini unataka umuoe dada yako? Oh, mimi siwezi kusikiliza hayo, sijui nini. Nikamwambiaje? Yaani natafuta tu sababu.
Bogela mimi aliniuliza. Tena aliniuliza kwa kunilaumu. Naona na mimi nasema mimi ndio nisababisha mpaka akamwoa Sabina. Nikamwambia kama watu wanasema Sabina mdogo wako, naona au dada yako, basi achana naye, tafuta mwanamke mwingine. Naona. Kwa hiyo mimi huwa nikiongea naye simpe tena nafasi ile mimi ya kuniuliza maswali. Na sana yangu nimekasirika kweli kweli yani.
Au ndiyo, lakini sasa hapo na hapo ingekuwa kama mwingine wa kufikiria angesema ah, sasa kama nyinyi mambo haya ninasikia kwa watu, kwa nyinyi ng'ang'anie kusema mtoto yule wa kwako wakati sio wa kwako. Lakini ndio hivyo mzazi tena akiongea mtoto hawezi kusema ehe.
Ndio akasema huyu hawezi kuuliza kama hivyo kwa sababu si mzazi.
Lakini
No, mimi nasema Sabina bora akae huko. Akae huko kwa sababu kwanza aibu ikija kutoka mtihani. Na huyu kumkataa ndio imekuwa vizuri.
aibu.
Alafu isitoshe hata Sabina akija huko mimi siwezi nikawa mwanangu asije pale, naona itakuwa vile vile kwa mke wangu matatizo vile vile. Kwa hiyo siku utaendekeza vizuri, mimi nitakwenda na kuongea na vile kule Sabina. Sawa.
Na bwana yule nilivyorudi nimemkuta ameoa mwanamke mwingine.
Ah, ameoa mwingine.
Hey, nyumba ya moto apakaliki na kwamba fujo mtoto mmoja. Bibi amekuja kivyake. Eh. Sasa bwana yule akikukuta shemeji, maana aeleweki. Mara kwa kidogo, mara ananipendelea mimi. Yaani aeleweki tu akishalewa basi.
Basi haya bwana.
Haya.
Haya.
Umetisha baba. Yaani wewe sio masponji tena, wewe maforonya.
Ah. Ushanibadilisha na jina tayari.
Wewe tena ndugu yangu unatisha.
Ndio.
Kwa sababu hiyo mimea angalia ilivyochomoza.
Au sio? Mhm.
Kuna mwarubati hapo, kuna mwaluvera, kuna maandazi, kuna chapati, yaani kwa kifupi ngano.
Mm. Sawa sawa. Eh. Yaani unajua nikwambie kitu? Yaani nilikaa nikafikiria nikasema leo ngoja nikamchukue ndugu yangu nikampeleke sehemu fulani yani akanywa vitu ambavyo tayari vina standard yake vya TBS.
Kabisa kabisa.
Eh. Au sio?
Mimi ndugu yangu nakubali.
Mm.
Nakubali, mimi sikupingi. Kwa sababu hata vile vitu mimi nilikuwa nikinywa, mbona nakunja sura?
Ndio. Mm.
Yaani starehe yangu, lakini inaonekana mtu mgeni namtisha kama vile na ugomvi naye.
Ndio.
Yaani kabisa nakunywa lakini kuna nasikia kitu cha kama samaki imenitia katika mafuta ya moto.
Eh.
Kumbe ndo najikaanga.
Hivi basi unaona mambo? Yaani haya ndo mambo yangu kabisa. Yaani mimi kuna nimekujaga kule. Yaani mimi nimekuja kule kwa ajili ya nani kuwazuga tu. Lakini hivi ndo vitu vyangu kabisa.
Sawa sawa.
Na mimi nakunywa vitu visafi unajua. Eh.
Bali basi
Eh?
kama umejitekenya kidogo umenifurahisha kweli.
Kunywa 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 ndugu yangu, sio na wasiwasi. Eh.
Nakunywa lakini na akili zangu timamu.
Eh?
Lakini Masponji, mimi nataka nikuulize swali moja.
Mm. Mm.
Kwani wewe hizi hela umepata wapi?
Nimechoka.
Ah, pole ndugu yangu.
Kwa dari kwenye mbali. Nimezunguka kwenye vichochoro mpaka nakuja kumkuta yeye. Ah, sio poa.
Wewe umefanikiwa.
Mafanikio wapi? Kuna changamoto kidogo hapa imejitokeza. Maana dalali kaniambia chumba mpaka mwezi huu mmoja. Maana kuna mpangaji kaingia mpaka atoke ndio kaingia sisi.
Ila kuna ushauri mmoja kanipa, kanielekeza twende Dar es Salaam.
Haya, ushauri gani?
Kule kuna gesi inaitwa Fimbo. Tukishafika kule kila kitu tutakipata.
Huyo dalali unamwamini dalali?
Huyo dalali simfahamu vizuri, ila mtu aliyenielekeza na muamini. Kwa hiyo inabidi tu tumwamini, au unaonaje hilo?
Basi sawa, hamna shida.
Okay, sawa. Sasa wewe nenda kachange nguo zako, tuondoke nayo safari, kwa sababu huwezi kwenda hivyo.
Sawa.
Ukishatoka wewe uangalie vitu hapa na mimi nikachange nguo, tuweze kuondoka.
Basi sawa, hamna shida, ngoja nikajiandae tuondoke zetu.
Basi poa, usichelewe.
Yeah.
Mimi najua kabisa na sponge wewe kazi zako za kuungaunga mara udalali mara nini. Wewe hela kabisa mpaka leo tumekaa katika kikao na wajumbe kibao wamekaa hapa watusikiliza hawa wajumbe japo kwa waseme. Hizi hela umepata wapi ndugu yangu?
Sasa unajua mimi wakati nakuleta hapa, nimekuleta hapa kwa ajili ya marumbuzi, sawa? Ili unywe nini ufurahi. Sasa mambo mengine sijui hela nimepata wapi, hizo habari achana nazo kabisa.
Basi mdomo koma na usifuatilia watu.
Hizo achana nazo.
Siku nyingine utakosa ofa.
Eh.
Mdomo koma.
Eh. Mm. Kwa hiyo vitu vingine wewe hapa sasa hivi wewe kunywa enjoy nini fresh na hizi hata kama zitakuwa hazijatosha hizi tunaongeza zingine tu hapo.
Sawa.
Eh.
Nakukubali.
Eh.
Yaani wewe mimi nakukubali sana.
Mm.
Yaani mwenyewe hapa sasa hivi najisikia burudani. Na najisikia ile murwa.
Sawa sawa. Eh.
Najiona kama vile mnene.
Na
Kama vile kama bonge. Naona kama vile dunia ya kwangu. Kama najiua.
naona leo tumbo umepata vitu vipya leo.
Yaani utumbo kwa wenyewe uko utumbo uko umeshtuka kuna ugeni umeingia.
Ah, basi usiwe na wasiwasi. Yaani hivi vitu vyote leo vyako hivi.
Vitu vyote vyangu hivi. Unaona bwana?
Sawa.
Unaona bwana?
Eh.
Sababu unajua
Hebu subiri kwanza. Sasa mbona unafunguaje wakati hii nyingine bado hujamaliza?
hizi zote si zetu.
Ndio, sasa zetu, lakini ulipaswa kwamba umalize hii hapo, unamaliza moja unafungua nyingine.
Hapa hivi nimepiga pegi, afu huku nitapiga kijeti. Itakobaki huku mimi nitapiga kingwendu nusu, hamna shida kwa sababu tu wau wengine wana katika ubanda kutwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kazi yao kudoya doya tu kuangalia nani kaja. Kazi kufanya hawa hawataki. Unaona bwana?
Eh.
Sasa mimi najua atakuja hapa, atakuja kutudoea.
Lakini sasa wewe hilo swala hutakiwi kuwa na wasiwasi nalo kwa sababu hii tumenunua kwa ajili yako tu sisi, sawa? Huyo mtu mwingine akija hapa yeye hana shida yake, kwa hiyo hutakiwi kuwa na wasiwasi kabisa.
Basi bwana, kuna mwaka mmoja
Ehe.
Simba aliwaita wanyama wote katika msitu.
Mm.
Akaambia mimi ndo mfalme Simba na mimi ndo mkubwa wa msitu. Nimechoka na migogoro na malumbano yenu kila siku.
Ndio, ndio.
Maana kila kukicha nyinyi hampendani.
Eh.
Oh, mara swala kampalula chui, chui sijui kampalula nani nguruwe, nguruwe naye sijui kaja kakamatwa na mamba.
Mm. Mm.
Kila siku katika msitu ugomvi ugomvi, fujo mtindo mmoja.
Mm. Mm.
Kwa mimi nasema kama mfalme Simba, kuanzia leo itabia ikome na sitaki tena iendelee.
Ndio.
Lakini kipindi hicho mfalme Simba bodyguard wake alikuwa ngili.
Mhm. Mm. Sawa sawa.
Wakati anahutubia akigeuka nyuma huko anamkuta ngili mimeno keno.
Ehe. Eh. Ehe.
Anaambia jamani, nimwambia kabisa mambo ya ukorofi ukorofi katika msitu, nataka mpendane.
Mm.
Tena mpendane, muishi kwa pamoja na kwa upendo.
Mm.
Kama mwingine hana basi mwingine akampe mwenzie. Anageuka nyuma tena kwa anamkuta ngili mimeno kenu. Mimi naongea lakini kuna wengine bado wanacheka. Ina maana mimi wananidharau au vipi?
Ndio.
Ninaongea mimi ndo mkubwa wa msitu nikiwa kama mfalme Simba, ina maana watu wanacheka hapa wanacheka maana mimi mjinga.
Mm.
Nasema mpendane, akageuka tena kuleta ngili mimeno kenu.
Ehe.
Kakasirika bwana.
Mm.
Akamkamata pupu pupu, basi kina nguruwe pale, kina nyani, kina ngedere, akamwambia bwana, tafadhali wewe mfalme usifanye hivyo, wewe mkubwa kuwa na hekima. Basi akagombelezea pale.
Mm.
Kwa hiyo ndugu yangu, ninachokwambia mimi, unavyoona ule ngili meno yake yale sio kama amependa, yule ndivyo alivyoumbwa.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm.
Kuona mimi tabia yangu hivyo hivyo, sio kama anapenda kuombaomba, kugongea gongea.
Mm. Eh.
Sasa mimi ndo nilivyoumbwa.
Ah, basi sasa ndugu yangu nikwambie kitu kimoja, sawa? Wewe hutakiwi kuwa na wasiwasi kabisa kwa sababu mimi wewe nakufahamu na kuelewa.
Sawa kabisa.
Si umeelewa eh? Kwa hiyo hutakiwi kuwa na shida yoyote. Yaani hutakiwi kuwa na wasiwasi kabisa.
Ndio ndugu yangu.
Mimi siwezi nikatoka hapa nikaenda kukusimanga wewe, mimi hicho kitu hapana kwa kweli.
Hamna shida passport. Lakini haina masibango.
Eh. Ai, haina masimango ndugu yangu, wewe kunywa tu enjoy.
Hata nikiyumba yumba kidogo utanitaka.
Mm.
Wangu. Mtu wangu. Mtu wangu Ndimbu.
Wewe.
Njoo. Ida, Ida.
Kuna nini?
Ida, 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 njoo, njoo, njoo kwanza njoo. Ona mtu wangu. Ona.
Hii nini? Si uchawi huu?
Mimi sijui. Mimi nilikuwa ninaenda salani, nataka kushusha nguo, ndio ninaona mambo kama hayo, ndio maana mimi sijui.
Ah. Ameweka nani?
Mimi sijui aliyeweka nani.
Wewe. Sio umeweka wewe.
Mzee Ndimbu, mimi nina miaka mingapi na wewe? Eh? Nina miaka mingapi? Mpaka tunazeeka tunafanana. Mbona hujaona mambo kama haya? Itakuwa yule yule mke wako ulioleta, yule mwanamke yule winzari yule. Yule mchawi yule. Mimi kila siku ninakwambia mtu wangu, mimi kuna mambo ya ajabu ninayaona, lindele si lindele na ndege sina ndege, yule anajigeuza yule.
Sasa hii.
Lakini nikikwambia unasema mimi wivu, mara umeona mambo ya umeona leo?
Hebu wewe mama Peleki. Mama Peleki. Mama Peleki. Hebu njoo njoo njoo. Njoo. Njoo mama njoo.
Mume wangu. Unapotembea utembea kama una damu wewe.
Ah, wewe tulia, nimeitwa na mume wangu, sijaitwa na wewe.
Hiki nini?
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa. Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kivumbi kwenye kivumbi
Huenda ni wivu wa mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama.